Mchezo kati ya Switzerland na Hispania hatua ya robo fainali kuelekea nusu fainali, ikiwa ni dakika ya 92 ya mchezo, ikiwa ni kipindi cha pili cha mchezo huu, ubao ukiwa unasoma goli 1-1. Na nikutajie tu magoli yaliyoweza kufungwa na timu zote mbili. Nikianza na Hispania, walianza kupata uongozi kupitia dakika ya 8 ya mchezo kupitia kwa Denis Zakaria ambaye aweza kujifunga. Na ikiwa na dakika 68 ya mchezo, Xherdan Shaqiri, mchezaji wa Liverpool aliweza kusawazisha goli hilo na ubao ukisomeka goli 1-1. Lakini dakika 78 ya mchezo mchezaji wa Switzerland aliweza kuzawadiwa kadi nyekundu baada ya kuweza kumchezea rafu mbaya mchezaji wa Hispania. Kwa hiyo mchezaji huyo wa Remo Freuler ndiye aliweza kuzawadiwa kadi nyekundu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bao dakika ya 93 ya mchezo bao 1-1. Kwa hiyo nakuletea kila update ya magoli, update ya mchezo mzima ambao unaendelea siku ya leo. Kwa hiyo kitoka mchezo ukiwa umebaki hivi hivi goli 1-1, wanaenda katika muda wa nyongeza, ambapo mpaka pale ikiwa na muda wa nyongeza pia ikiwa bado goli hizo 1-1, kwa hiyo wanaelekea kwenye mikwaju ya penalty ambayo nani wa kuweza kufuzu. Hiyo itakuwa ni hatima ya mwisho wa mchezo huu kati ya Switzerland na Hispania, ambapo nani ambaye atakaweza kuelekea nusu fainali na kuwa ni timu ya kwanza kufikia nusu fainali ya hatua hii ya robo fainali ya kombe la Ulaya. Na kushauri tu tufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo huu kuelekea dakika ya 94 ya mchezo. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.